Uchungu wa mwana wa kumpoteza mwanawe mikononi mwa mzazi mwenza, baba akigeuka katili na kumuua mwanawe kwa kumrusha ndani ya tanuri la makaa na kumzika hai.
Pia aliuliwa na.
Unyama wa jamaa huyo Joseph Ndirangu ulifuatia mzozo na mkewe ambaye inaripotiwa alifunga ndoa naye akiwa na watoto wawili tayari, mmoja akiwa mvulana huyo wa miaka 3. Majirani waliojawa na ghadhabu wakichukua hatua mikononi mwao, wakimvamia na kumteketeza moto. Polisi ambao walifika baadaye wakipeleka maiti za baba na mwanawe katika hifadhi ya hospitali ya Molo. Katika kaunti ya Mombasa, polisi wa kituo cha Changamwe wamejipata matatani baada ya mshukiwa mmoja kufariki ndani ya seli. Kisa hicho kiliibua utata kati ya maafisa wa polisi na familia ya mshukiwa ambao wanadai jamaa yao waliuawa na maafisa wa polisi. Caleb Otieno alikamatwa pamoja na washukiwa sita baada ya polisi kuvamia eneo la kupikia pombe haramu kabla ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Changamwe. OCPD wa Changamwe amepuuzilia mbali madai kwamba Otieno aliuawa, akishikilia kuwa alipoteza ufahamu kabla ya kuaga dunia alipokuwa akikimbizwa hospitalini. Katika kaunti ya Kiambu, hali ya wasiwasi imegubika wenyeji baada ya kukithiri kwa visa vya kutoweka kwa watu. Katika kisa cha hivi punde, watu watatu wameripotiwa kupotea wasipatikane hata baada ya msako wa maafisa wa polisi kwa ushirikiano na wenyeji. Wakazi wanadai kwamba watu wawili, George Kamau na Dickson Wachira, ambao walitoweka usiku wa Jumapili walionekana mwisho katika kilabu kimoja eneo la Karai. Hatimaye polisi katika kaunti ya Kilifi wamenasa dawa za kulevya aina ya heroin zenye thamani ya shilingi milioni 300. Dawa hizo zilinaswa baada ya msako katika nyumba moja eneo la Kikambala. Aidha, maafisa kutoka idara ya CID ambao waliendesha operesheni hiyo wanamsaka mwanamke mmoja anayeaminika kuhusika na biashara hiyo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.